Ligi hii tunaibeba mchana kweupe. Na kweli unajua hizi interview watu wanadharau dharau tu, lakini unajua hizi zinakwenda zinawagusagusa. Mimi mpaka sometimes kuna watu wengine anapigia simu kabisa kwamba bwana, unajua mambo unaoongea ingawa watu wanakubeza beza, ule ni wanaleta ushabiki, unajua nani mambo ya ushabiki shabiki, kuna mtu anakuonea wivu, anaona labda unakula hela, kumbe maskini wa Mungu. Labda mtu atokee tu mtaani, bwana Mashaka Kapingo uko wapi? Niko sehemu fulani bwana, njoo chukua hela ya soda. Ni mmoja kati ya mahamasa, unaona bwana. Kwa hiyo njoo chukua hata hela ya soda labda hiyo. Lakini mimi nilikuwa nawaambia kila siku viongozi wa Yanga, malumbano hayana hoja, nini haina hoja, ni kushikamana. Biashara imeisha, kwa sababu ukimtegemea mchezaji kama mchezaji umemsajili, biashara imeisha. Kitu kama hicho. Kinachotakiwa ufungaji au kuchukua kombe na nguzo yoyote ya mchezaji inaanzia kwa viongozi. Haya wengine wanafuata. Lakini kama nyewe viongozi hamjashikamana, alafu hao wachezaji wakawa wima, hamwezi kupata ushindi. Kinachotakiwa kwanza viongozi mshikamane, hata wachezaji wanapata morali na wakiingia uwanjani ndio wanakula tatu, wanakula mbili, wanakula moja, ubingwa mapema. Sio sasa hivi hakuna malumbano, hakuna kwele, watu wameelewana, watu wameshikamana. Sasa hivi ndio maana nakwambia Yanga bingwa, Yanga yani Yanga ndio champion, yani tunashiriki klabu bingwa msimu ujao, pasipo kusema tumebebwa. Nitabebajwe na mimi na yule Eva? Yani mimi Eva nibebe na Adamu? Yani mimi Adamu nibebe na Eva? Wapi hapo? Mimi Adamu, yule Eva. Sasa inakuwaje huyu Eva aje nibebe mimi? Tunataka tukashiriki klabu bingwa kwa nguvu zetu tulizojitetea wao wenyewe. Kama nilivyokueleza, Simba kikamata nafasi ya juu pale. Haki ya Mungu. Baba, nataka nigusie kidogo. Nimesikia kwamba la Morrison sio anataka kurudi, sijui habari hizi za kweli, sijui za uongo. Hapa kidogo, unajua ukiwa kama shabiki huwezi kuelewa kitu kilichokuwepo kwa ndani, ila ukiwa ndani unaweza ukaelewa. Unajua watu hata wengine wanaanza kumbeza, oh, sijui ana kujaje kujaje huku toto tutu. Jamani, mpira wa sasa sio mpira ya zamani. Mpira wa zamani mchezaji alikuwa anacheza akiwa na mapenzi ya klabu. Sasa hivi mpira ni ajira, kwa mtu anaweza akatoka kule akaja huku, akatoka huku akaja huku. Kwa hiyo huwezi elewa kule Simba aliona kuna manufaa, lakini sasa ameona tena kule nako ananyweshwa togwa, kwa hiyo anaamua tena kurudi, kwa sababu ukimwangalia alianzia huku, sasa kurudi. Sasa wewe unasema kwamba asirudi, unatoa bei gani? Tuwaachie viongozi wafanye kazi. Labda mimi, kwa sababu kiongozi kama kiongozi hawezi kumsajili mchezaji kama ni mbovu, hata wale wanaobeza kutasikia da angeingia mbundo pale da. Bwana, jamani, wachezaji wote tumwachie kazi hiyo, sio kila mmoja awe kocha, kwa sababu tunaona hata kwenye vibanda umiza utasikia humo wanapatikana akina Mwalimu Kashasha, humo Mwaide Kumwembe, humo yani mwingine mchambuzi humo kwenye banda. Jamani, tumwachie kocha, ndo alopewa mamlaka ya kusimamia kile kikosi, anajua pale pamepaya, hapa paja pale. Haya mambo mengine, ila kwa sababu mpira sio kila siku utakukaa mguuni, siku nyingine mpira unateleza kama unavyoona Mayele, unaona muda wote tulikuwa tunatetema mechi ya toto sana hajatetema. Kwa kuna kipindi mpira unatetema, kuna kipindi unakaa. Kwa mambo haya tuachie makocha na benchi la ufundi wafanye kazi yao, lakini sio kila mmoja ajifanye kocha. Lakini mimi nimekwambia mpaka sasa hivi, mimi hata akija Morrison, mimi sina kinyongo, kwa sababu mimi najua mpira ni ajira bwana. Sio kama mapenzi ya zamani mtu anachezea na ndio maana mchezaji hata leo hii ukamsajili kwa pesa ndefu, ila ukija ukamchelewesha mshahara kwenye posho tu, akiingia uwanjani utasikia majeruhi, sijui anacheza anapotaka yeye, kutokana nini? Yaani mchezaji ukitaka kumuone bora, posho iende kwa wakati, kile ulichomwahidi kiende kwa wakati, mazingira uliokuwa umemwahidi mweke yaende vile vile. Huyo mchezaji bwana yuko laza funga hata goli la mkono kama Tambo. Tunaona mimi alinibatizaga mpaka jina anaitwa, nilikuwa nampenda. Tambo alikuwa akifika uwanjani anajituma mpaka magoli ya mkono la mkono hilo mpaka Simba kangoa viti pale. Kwa ndio hiyo kwamba viongozi inatakiwa wape hamasa wachezaji. Yanga bora, Yanga bingwa, uongozi bora, mashabiki bora. Hapo ndo tunapata kikosi bora. Hata msimu ujao viongozi kama wameshikamana, wachezaji wameshikamana, kama hata ufundi imeshikamana. Bwana, klabu bingwa naenda kunyanyua kule.
Kwa hiyo wewe mzee wa utopolo umempokea Morrison kwa mikono miwili, wala huna shida.
Nimesema mimi ni shabiki, ninachotaka mimi kunyanyua kwapa. Habari ya mchezaji tunajua mikataba yao. Hivyo unaopiga kelele, wao unajuaje hivi makesi yalonguruma wapi kule, sijui wapi kule, yalonguruma kafu kule. Wanasema kwamba Morrison yupo kule, sijui kifikezi vya ajabu ajabu vikawa vinaenda. Alafu leo hii eti anarudia, una upeo hapo akili una. Kwa hivi vyote utakuwa unavyo nao. Utakuwa una akili na upeo unao. Kwa hiyo mwenyewe lazima ujiongeze hedi, utakuwa uchaji akili. Kwa nini Morrison anarudi Yanga na wakati kulikuwa kuna kesi kafu? Unajiuliza. Au kesi imeisha kafu ndio maana anarudi Yanga. Mimi sijui Mashaka Kapingo, ila mimi Mashaka Kapingo naongea kihehe.
Morrison ulawa pulikisa banu use kuyanga kama viongozi wa kusajili uhusu Chelsea, uhusu Chelsea mpira. Watu kwa kwanukia wetu mashabiki hela.
Ndio umemwambia nini hapo?
Nimesema hivi Morrison, kama wachezaji amekusajili, viongozi amekusajili, wewe njoo cheze mpira, usisikilize watu, wewe cheza mpira.
Morrison.